Zena bwana amerudi kutoka Dar. Ana mimba hiyo, mwanaume amemkataa, hataki hata kumuona, amemfukuza. Amerudi kijijini kulima.
Shoga yangu angemkubali yule mapunda, sasa hivi singekuwa nakaa naye.
Si alimdharau, ameona mshamba. Nisogezee sikio.
Shikamoo Mzee Kamba Tatu.
Marhaba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Karibu Mzee Kamba Tatu.
Mnanikaribisha mimi kwenye mji huu? Labda niwakaribishe nyinyi. Si ndio wenyeji hapa. Katika uwanja huu kuna kiza kinene kitatanda hapa. Baada ya kiza moja kupita, kuna ugeni utakuja hapa. Kuna farasi wawili wataingia hapa. Wote weupe, weupe watupu wote. Mmoja Lijali na mmoja atakuwa ni Sai. Katika huyu ni Sai hakuna tatizo lolote, lakini kwa huyu Lijali kiza kitatanda.
Samahani Mzee Kamba Tatu, mbona sikuelewi?
Mama, habari yako?
Mzee Kamba Tatu, nishakusalimia tayari.
Natambua, ila salamu yangu hii ni ya ubashiri zaidi. Moza, umekuwa kama nazi ina macho matatu lakini haioni.
Umeniacha njia panda Mzee Kamba Tatu. Tafadhali nakuomba babangu. Hebu naomba nifafanulie hiki kitendawili ulichonifumba.
Ukishindwa kufumbua kitendawili hiki kabla ya kiza kimoja hakijapita, unione. Umenielewa?
Shoga yangu, huyu anamuita Mzee Kamba Tatu mzee wa kuchula. Unamkumbuka yule Bashiru mwindaji? Alimtabiria kifo polini. Unakumbuka yule mtoto wa Mama Fatuma? Alitabiriwa kifo kabla ya siku 3. Nini kilimtokea kisimani, shoga yangu? Huu ni uchulo, na kama hajakuchulia wewe, basi kuna ndugu yako yeyote yule anamchulia, jiandae.
Anikome tena, anikome kabisa. Yaani kumbe kuzunguka kote hapa, mafumbo mafumbo yote hapa ananiletea mimi uchulo. Subutu, aende akachulie familia yake, sio kwangu mimi.
Yule ndo Mzee Kamba Tatu, mzee wa kuchulia watu, shoga yangu.
Aka mwenzangu, tu huko, tu huko, tu huko. Wa Mzee Kamba Tatu. Mzee Kamba Tatu. Mzee Kamba Tatu.
Nani wewe?
Hivi wewe mzee unajikuta nani kwanza katika dunia hii? Nakuuliza wewe unajikuta nani? Na nani aliyekupa kibali cha kuja nyumbani kwangu na kuja kunitishia? Unanitishia maisha eh? Unatishia maisha ya watu eh? Mchawi mkubwa wewe.
Moza, nini kufanya uje kufikia hatua ya kutukana namna hii? Kwa lipi iliyokuwa kubwa kwako? Mimi sijaongea lolote baya nyumbani kwako. Nimekuambia kitu ambacho kipo. Na ndio maana nilisema umekuwa kama nazi, una macho matatu lakini yote hayaoni. Mimi unaniona nina macho mawili haya nyama unayoyaona wewe, lakini bado na macho mengine ya kuona zaidi. Moza, huwezi kuamini ninayokuambia, lakini ni ukweli. Utakuja kusadiki haya ninayokuambia. Haya sasa, Na kwa nini umepiga mbwa wa watu kule wakati hasira nilokutia ni mimi?
Mungu wangu, nimeamini ama kweli we mzee mchawi, tena ni mshenzi. Haya, mimi nimepiga mbwa kule, wewe umejuaje? Unahisi eh? Ah, unaniektia si ndio? Wewe unajikuta nabii sana we mzee. Kwa kuvaa matambala tambala yako umeenda umeyashona shona, umeweka vidunguru dunguru vyako ndo unajikuta mchawi sana, si ndio? Sikia we mzee nikwambie. Kama kifo cha mkeo kimekutia uchizi, mimi ndo daktari wako. Si umenielewa? Wewe si mchawi mshenzi, mbwa mkubwa wewe, shetani. Kama wewe nabii, kwa nini usitabiri maisha yako? Angalia unaishi maisha mabovu, tabiri maisha yako yawe mazuri, ndio utabiri ya wengine. Mshenzi mkubwa, unataka kutishia watu maisha.
Moza, mimi nilijua ujio wako wote huu umekuja kung'amua kile kitendawili nilichokuambia kule, kwamba lile ni fumbo, nimekutega, unakuja kutafuta ufumbuzi wake, lakini sivyo.
Wewe una cha kuniambia. Wewe ni mnafiki na ni muongo. Wewe ni mshenzi. Kuna lako jambo unalitaka sio hilo. Sasa sikiza nikwambie, marufuku kuja nyumbani kwangu kuja kunitishia tishia, kuniletea uchulo. Mshenzi nini wewe? Hautaiona hii miguu yangu inakuja tena kwako hapa, mshenzi mkubwa. Uo ushenzi wako, uo uchawi wako, uo ujinga wako, uo umaskini wako kwako na maisha yako, sio kwenye familia yangu. Mimi ndo Moza naongea hapa. Mimi ndo Moza naongea. Sitaki kukuona katika macho yangu.
Moza, Moza.
Karibuni sana sana sana. Hapa ndo nyumbani kwetu, mgeni karibu. Karibu sana.
Asante Shem, nashukuru.
Ila Batuli umenikwaza mdogo wangu.
Nini tena dada?
Umeshindwa hata kunipigia simu, dada nakuja. Yaani hapa saizi ungekuta bonge la kuku mnakula mnajinoma.
Hapa ni nyumbani dada yangu. Kwa hiyo muda wote naruhusiwa kuja. Afu nimekuletea surprise.
Surprise? Ndo nini?
Nimepata mume huyu, shemeji yako, mchumba wako.
Ah, karibu sana shemeji yangu, jisikie huko nyumbani.
Asante sana Shem. Sisi bado tupo sana tu hapa. Kwa hiyo kama yuko jogoo yupo, unaweza ukatuchinjia na ugali wa muhogo, utaenjoy sana.
Katika uwanja huu kuna kiza kinene kitatanda hapa. Baada ya kiza moja kupita, kuna ugeni utakuja hapa. Kuna farasi wawili wataingia hapa, wote weupe, weupe watupu wote. Mmoja Lijali na mmoja atakuwa ni Sai. Katika huyu ni Sai hakuna tatizo lolote, lakini kwa huyu Lijali kiza kitatanda.
Dada, dada, vipi tena?
Eh? Nakuja, nakuja, nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja.
We Moza, ah, vipi tena?
Wandema, kweli usimdharau usiyemjua, na utu uzima nimeamini kweli dawa.
Imekuwaje tena shoga yangu mithali asubuhi asubuhi?
Wandema, mi wanaamini sana maneno ya watu wa kale kwa sababu najua yanaelimisha pia yanakukumbusha. Sasa mi leo amenifunza Wandema, sijui hata nifanye nini.
Kuna nini?
Ule ubashiri wa mzee Kamba Tatu umetimia Wandema.
We Moza,
Wandema, unakumbuka alibashiri juu ya ujio wa farasi wawili weupe?
nakumbuka.
Ni Sai na Lijali. Asubuhi hii nimepokea ugeni, mdogo wangu na shemeji yangu. Hivyo hata ndani hawajaingia, nimekuja huku. Nimechanganyikiwa Wandema, sijui hata nafanyaje.
We Moza, unasema kweli?
Ndiyo Wandema, ni kweli yule mzee anabashiri. Mimi hata sijui uso wangu unauweka wapi. Nimemjibu maneno machafu, nimeongea maneno ya kalaa mabaya ya kumjibu mtu mzima. Hata sijui nafanyaje. Wandema, mimi sijui.
Alisema nini? Wingu zito litatanda. Hivi ulielewa nini anamaanisha?
Mimi sijui chochote. Sijamuelewa. Ndio maana Wandema nimekuja kwako unisaidie ndugu yangu. Nisaidie mimi. Nisaidie Wandema, sijui nafanyaje. Niko kwenye shimo zito, nisaidie ndugu yangu, nitoe.
We Moza, mimi hapa nakusaidia nini? Labda cha kukusaidia we uende kwa mzee Kamba Tatu ukamwombe msamaha.
Ha? Niende peke yangu Wandema? Siwezi. Kwa maneno yale siwezi Wandema. Ndio maana nimekuja kwako, wewe ndo msaada wangu mkubwa hapa kijijini. Wewe ndo kila kitu Wandema, nisaidie ndugu yangu. Twende ukaniombee msamaha mimi. Wewe ndo atakuelewa labda. Najutia kinywa changu mimi.
Moza, hivi naanzaje kwenda kwa yule mzee? Kwanza tunaanzaje kumwangalia kwa maneno machafu uliyomtamkia? Ah, unanipa mtihani rafiki yangu. Hapana.
Hebu niangalie nilivyo. Niangalie mimi nafanyaje, nimechanganyikiwa, sijui pa kuingilia wala pa kutokea. Wewe ndo msaada wa pekee. Nisaidie ndugu yangu. Angalia hali yangu ilivyo.
Sawa, ngoja niingize chai yangu ndani.
Achana na chai. Twende tumuwahi yule mzee.
Mzee Kamba Tatu.
Nipo huku.
Shikamoo mzee Kamba Tatu.
Marhaba.
Shikamoo babangu.
Marhaba. Karibuni.
Asante.
Asante.
Mzee Kamba Tatu, nimekuja kumwombea msamaha rafiki yangu. Kinywa chake kilikosa adabu mbele yako. Mzee Kamba Tatu, Moza ni mwanao, naomba umsamehe mzee wangu.
Haya, nimekushawasamehe. Nendeni.
Asante kwa msamaha wako mzee Kamba Tatu. Wewe ndo mtabiri tunayekutegemea hapa kazi bure. Hakika mimi na rafiki yangu Moza tumesadiki juu ya ubashiri wako. Ni kweli ule ugeni umefika. Naomba umtegulie rafiki yangu kile kitendawili.
Nimsaidie nini? Kama nilishamwambia ugeni, ugeni umeshatokea, nimsaidie nini? Niseme kitu kimoja. Moza, usilolijua ni sawa na usiku wa giza. We mama, hali yako.
Babangu, nishakusalimia tayari.
Salamu hii ina ubashiri kuhusu hao wageni. Wanatakiwa waondoke kabla ya kiza mbili hazijaisha, la sivyo kiza kinene kitatanda nyumbani.